Usisahau kusubscribe.
Kama unahitaji kupata matibabu ya magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu, vidonda vya tumbo sugu, presha ya kupanda na kushuka, lakini pia kama una changamoto ya kina mama kupata ujauzito kwa maana kubeba mimba inaporomoka, lakini pia wakina baba labda inawezekana una shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Ijapokuwa kumekuwa na visingizio kwamba mtu anakuambia oh, upungufu wa nguvu za kiume ni kukosa hela. Hapana, ni ukweli kabisa, kuna watu ambao wana changamoto hiyo na wameshindwa kupata matibabu ambayo ni ya uhakika zaidi. Sasa kwa magonjwa ya aina hiyo na mengine mengi ambayo umeenda hospitali labda imeshindikana na ukafikia hatua ukadhani pengine umekata tamaa, basi mimi nawaambia mtu mmoja tu ndio ambaye anaweza akakusaidia kupata tiba ya asili ambayo ni uhakika 100%, na sio mwingine bali ni Dr. Nasoro ambaye huyu ni mtaalamu wa tiba asili, anapatikana Dar es Salaam pale Santiago. Nikiwaambia mimi huyu ni mtu bingwa, maana yangu ni kweli ni mtu bingwa. Unaweza ukampigia simu sasa hivi kupitia 0717 749 113. Anatibu magonjwa mengi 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 sana. Narudia tena, nikiwaambia mimi huyu mtu ni bingwa, huyu mtu ni bingwa. Na ukienda kama jambo anaona hili jambo haliwezekani, ni la kwenda hospitali, atakwambia ni la kwenda hospitali, na kama ataona ni jambo ambalo linakufaa utibiwe pale, utatibiwa. Yeye pesa kwake sio kipaumbele, kipaumbele ni wewe upate tiba kwanza. Kwa mpigie simu sasa hivi ili uweze kupata matibabu ya moja kwa moja. Sasa huyu Nasoro huyu ndio ambaye ananipa nguvu na niwape angalau dondoo kidogo za kile ambacho kinaendelea huko duniani. Na taarifa zipo nyingi sana, na hizi taarifa zinakuwa ni nyingi kwa sababu Marekani pamoja na Iran hakuna mmoja ambaye anataka kujishusha kwa mwenzake. Yaani kila mtu anataka kuonekana ni papa mbele ya mwenzake. Ushahidi wa jambo hili ukoje? Ushahidi wa jambo hili upo hapa. Marekani walifanya mashambulizi ambapo walifanya mashambulizi karibu na Iran, ambapo walishambulia pia karibu na eneo lililopo pale Strait of Hormuz, ambapo baadaye vikosi vya kijeshi vya Marekani vilichapisha taarifa kwamba wamefanya mashambulizi hayo. Na mashambulizi haya ya Marekani yalijibiwa, ambapo baada ya kuwa wamejibiwa Iran, Marekani wakasema wamefanikiwa kuangusha ndege zisizopungua 4 ambazo zilikwenda kufanya mashambulizi katika mataifa rafiki na Marekani. Wamarekani wakasema wamefanikiwa kufanya mashambulizi katika eneo la kutolea maelekezo la Bandar Abbas, ambapo walishambulia kwa kutumia drone, na Wamarekani wakasema kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya mashambulizi ambayo yamefanikiwa wakati wakiwa katikati ya usitishaji wa mapigano ambao makubaliano hayo waliingia. Sasa hawa walikuwa ni Wamarekani. Baadaye wa Iran wenyewe nao wakawa wamesema okay, sawa, kwa sababu sisi nyinyi mmetushambulia, basi tutawaonesha burudani. Iran ikafanya mashambulizi meli 4 ambazo zilikuwa zinajaribu kupita katika mlango bahari wa Hormuz. Iran walifanya mashambulizi kwa kutumia silaha za aina mbalimbali tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2026 kwa saa za huko, ambapo wamefanya mashambulizi hayo karibia na Strait of Hormuz, lakini pia hizi meli zilikuwa zinaingia kwenye ile Persian Gulf ambapo zilikuwa zinasindikizwa na ulinzi ambao unatoka kule Marekani. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba vikosi vya wanamapinduzi wa Iran IRGC walisema kwamba walifanikiwa kuchoma moto meli ya Marekani ambayo ilikuwa inakatisha katika eneo hilo, yani ilikuwa inalazimisha kupita katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba baada ya Wamarekani sasa kuwa meli yao imechomwa moto, ndo iliwafanya Wamarekani wakapata hasira, wakafanya mashambulizi kwenye Bandar Abbas na milipuko ilisikika karibu na maeneo hayo. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa pia na kuthibitishwa na CENTCOM, nao wakathibitisha kwamba ni ukweli Iran iliwashambulia na wakapata hasara kiasi katika maeneo hayo. Ukiachilia mbali hilo ni kwamba Kuwait na wenyewe wapo katika hali ambayo sio nzuri sana. Mnakumbuka juzi rais wa Marekani Bwana Donald Trump Aliwatangazia mataifa mengi sana kwamba yanatakiwa kuungana naye kukabiliana na Iran kwa sababu Iran ameonekana ni kama mzigo kwa Marekani hasa inapofikia kwenye maeneo ya kushambuliana. Sasa Iran wenyewe wamekuwa na mtindo mmoja. Usiku wa kuamkia leo, vile ving'ola vya tahadhari kwa maana ya zile drone zilikuwa zinaizunguka anga ya Kuwait, kiasi ambacho serikali ya Kuwait ilitangaza hali ya tahadhari kwa raia wote wanaoishi pale Kuwait kwamba muda wowote ule yanaweza yakafanyika mashambulizi ambayo yanatokea kule nchini Iran. Na mashambulizi haya ambayo yamepangwa na Iran yanaonyesha ni namna gani ambavyo Iran imejiandaa kukabiliana kwa namna yoyote ile na kitu chochote kile ambacho kinataka kutokea katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni mashambulizi ya tushambuliane, yani Marekani pamoja na Israel na Iran sasa hivi wana kitu kinaitwa tunaviziana, na Iran yenyewe inafanya, yani ina target zile airbase za Marekani ambazo zimekuwa zikitumika kwenye kushambulia target za Iran. Na Iran yenyewe inasema kitendo cha Wamarekani pamoja na Waisrael kujaribu kufanya mashambulizi kwenye Strait of Hormuz, basi hilo litakuwa ni hatari zaidi. Yani hawatakaa watulie hata kidogo, yani hawatakaa wafikie hatua ya makubaliano kama ambavyo wamekuwa wakizungumza wao wenyewe. Lakini pia ukiachilia mbali sasa ripoti hiyo, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2026 alikuwa na mkutano na waandishi wa habari pamoja na viongozi wa kule Marekani. Na kiongozi mmoja wapo aliyekuwepo ni yule bwana Peter Hegseth ambaye ni waziri wa vita. Rais wa Marekani Donald Trump anasema hivi, Hegseth anapenda vita kuliko kitu chochote kile. Yaani jamaa anamsifia, anamwambia yule Hegseth anapenda vita kuliko kitu chochote kile. Sasa wakati wakiwa kwenye hicho kikao bwana, kuna tukio moja ambalo naona watu wanalalamika sana, ni kauli ambayo imezungumzwa na Marekani, kwa sababu rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameitishia Oman akiwa katika mkutano wake na baraza la mawaziri ikulu ya White House, akisema kwamba taifa hili la Ghuba lingekumbwa na madhara makubwa kama wangejaribu kudhibiti kwa pamoja mlango wa Hormuz pamoja na Iran. Yaani kama Oman wangeshirikiana na Iran kudhibiti mlango bahari wa Hormuz, basi hiyo Oman ingepata madhara makubwa sana. Anasema Oman itafuata mstari kama kila mtu mwingine, la sivyo tutalazimika kuilipua. Trump aliwaambia hao waandishi wa habari katika huo mkutano wa baraza la mawaziri ambao ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa live. Na kwa mujibu wa taarifa anasema wa Oman wanaelewa hilo na watakuwa sawa. Kwa sasa Marekani na Iran bado zipo kwenye usitishaji mapigano dhaifu baada ya vita vya miezi mitatu vilivyoanza kwa mashambulizi ya pamoja Marekani na Israel dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari. Na kiini cha mgogoro huo ni mlango bahari wa Hormuz, moja ya njia muhimu zaidi. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba maafisa wa Iran na Oman wamekuwa wakijadili kwa pamoja, yani Oman wamekuwa wakijadili kwa pamoja na Iran namna gani ambavyo wanaweza wakadhibiti kwa pamoja shughuli za usafiri wa majini kupitia ule mlango wa Hormuz. Sasa Bwana Donald Trump akakataa kabisa uwezekano wa jambo hilo na akasisitiza kwamba hakuna taifa lolote ambalo litaruhusiwa kutawala njia hiyo ya maji, kwa maana hakuna taifa ambalo litaruhusiwa kuimiliki hiyo Strait of Hormuz. Na akasema mlango huo, cha kwanza ni lazima uwe wazi kwa kila mtu, ni maji ya kimataifa. Anasema hakuna mtu ambaye anatakiwa kuyadhibiti, na akasema watausimamia, watauangalia, lakini hakuna atakayefanikiwa kuudhibiti huo mlango. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Sasa muda mfupi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa tangazo hilo, tukaona televisheni ya taifa ya Iran ikasema kuna rasimu ambayo sio rasmi ya makubaliano ambayo itarudisha shughuli za usafiri kupitia mlango huo katika viwango vya kabla ya vita kwa mwezi mmoja. Na wa Iran kwenye hiyo rasimu ambayo imetolewa inaonekana ule mlango bahari wa Hormuz wao ndio watakaoudhibiti na hakuna mwingine ambaye ataudhibiti.
Na kwenye hiyo rasimu inaonekana ule mlango unatakiwa kufunguliwa ndani ya siku 30, lakini wa Iran ndio ambao watakuwa wana nguvu zaidi ya kushikilia mlango huo. Trump ye mwenyewe alisema kwamba kile ambacho kimezungumzwa kwenye hiyo rasimu mpya ambayo wao wenyewe wanasema wao hawaijui ni kama mchezo ambao unataka kuchezwa na Iran. Kwa maana ya Iran wameamua kutengeneza hiyo rasimu na kuipublish haraka haraka ili kuvuruga mipango ya Marekani. Sasa watu wengi si ndio wanaanza kujiuliza kwamba kwa nini Marekani anaanza kuivuruga tena hiyo Oman? Yaani kuna nini? Kuna uwezekano kwamba Marekani wanataka kuimiliki hiyo Oman, yani Oman iingie kwenye mikono ya Marekani ili wa Marekani wafanye mashambulizi kwa urahisi zaidi wakiwa pale Oman? Yes. Yes, yes. Kwanza ni lazima tuelewe Oman pamoja na Marekani wamekuwa na uhusiano mzuri tu, lakini pia Oman pamoja na Iran wana uhusiano mzuri. Na hiyo Oman muda mwingi sana imekuwa ikitumika kama daraja la kidiplomasia kati ya mataifa haya hasimu mawili, kwa maana ya Marekani pamoja na hiyo Iran. Na mtakumbuka kabla mazungumzo yaanze kule Pakistan, Oman ndio iliyokuwa inatumika kama mpatanishi, ndio mpatanishi wa kwanza ambaye alikubaliwa na pande zote mbili. Sasa Oman, kinachowasumbua wa Oman na kinachowakera wa Marekani au kinachomkera Bwana Donald Trump ni kwamba Oman ni moja ya taifa ambalo lipo katika hiyo guba ambalo halijapinga wazi wazi, yani kusema bwana wao wapo upande gani. Yani Oman yenyewe inasema hivi, sisi hatupo upande wa Marekani, lakini haisemi sisi hatupo upande wa Iran. Yani yenyewe inasema tu sisi hatupo upande wa Marekani. Na Oman nimewambia ilikuwa ni mpatanishi kwenye, mnakumbuka mashambulizi yale ya tarehe mwezi Juni 2025. Na shambulizi hili mnakumbuka lilifanyika licha ya kwamba mazungumzo kati ya Washington na Tehran yalikuwa yanaendelea. Sasa wale watu wa Oman pamoja na viongozi wa Oman, wale masultan, walimind sana huo mchezo. Wakamwambia, yani Marekani inawezekana vipi unatuambia tupo kwenye mazungumzo halafu unafanya mashambulizi? Tafsiri yake ni kwamba unataka kutudhalilisha kwamba hatuna uwezo wa kusimamia mazungumzo ya kutafuta amani kati ya hayo mataifa ya Marekani pamoja na Iran. Ndipo hadithi ikabadilika kidogo. Oman wakabadili kabisa msimamo wao. Yani wakasema sisi sasa hatuwezi kuwa kama Saudi Arabia, hatuwezi kuwa kama Falme za Kiarabu, hatuwezi kuwa kama Qatar ambao wao wameonesha upande wao kabisa kwamba hizi nchi zote zipo upande wa Marekani, na sio kwamba zipo upande wa Marekani kwa sababu zinapenda, zipo upande wa Marekani kwa sababu zimelazimishwa kutokana na mikataba ambao wamesign. Kwa hiyo hawa wa Oman wenyewe wakasema sisi tutasimama katikati na lengo letu ni kuhakikisha tunatafuta suluhu ya kumaliza huo mgogoro. Na mtakumbuka Oman yupo karibu sana na Iran. Kwa hiyo kama Marekani akipata gap la kuitishia hiyo Oman na akaishika akili ya Oman, maana yake ataingiza majeshi yake pale Oman na Muiran atakuwa yupo kwenye hatari zaidi ya kushambuliwa karibu zaidi. Na pamoja na Iran, Oman ndiyo taifa pekee ambalo maji yake yanapakana na huo mlango bahari wa Hormuz. Yani Iran na Oman ndio ambao mpaka wao ndio unapakana na huo mlango bahari wa Hormuz. Na ukitazama ule mkataba wa mataifa wa kuhusu sheria za bahari unafahamika kama UNCLOS, nchi ambazo zinapakana na njia za kimataifa za maji huwa haziruhusiwi kuzuia usafiri au kutoza ushuru meli ambazo zinapita katika maji hayo. Lakini mtakumbuka Marekani sio mwanachama wa hiyo UNCLOS, na Oman ina ushirikiano mkubwa wa kiulinzi na Washington, ila haijaruhusu uwepo wa kudumu wa kambi za kijeshi za Marekani kama ilivyokuwa Qatar, ilivyokuwa Bahrain, ilivyokuwa Saudia na ilivyokuwa Falme za Kiarabu. Kwa hiyo vitisho hivi ambavyo vinafanywa na Marekani au vinafanywa na Bwana Donald Trump, wamemwambia hivi Oman, we Oman ni lazima usaini ile Abraham Accords. Ukisha saini ile Abraham Accords, maana yake utakuwa umeingia sasa kwenye mfumo wetu wa kufuata sheria zetu, nini ambacho tunataka. Kwa sababu hizi nchi sijui kama Falme za Kiarabu, Saudia, sijui Qatar, wapi na wapi, hizi zote zimefungwa na ile Abraham Accords ambayo inalenga kuilinda Israel. Sasa hili ni jambo ambalo pia lazima tulitazame kwa undani zaidi. Marekani Wameshatoa vitisho kwa mataifa mengi sana. Sasa kitendo cha Oman kuanza kuonekana ni kama anamzunguka zunguka, ni kama naye anataka kuanza kujitutumua. Sasa swali la msingi hapa linabaki, je, Oman anaweza akajitutumua kweli mbele ya Marekani au anatengeneza tu mazingira ya kumhadaa Iran aonekane ni kama kuna kaubishi fulani alikokuwa amekatengeneza, lakini nyuma ya pazia bado anashirikiana na huyo Marekani. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini kimsingi ni kwamba hali Mashariki ya Kati watu wanaweza kaona ni kama hali imetulia, lakini hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu na mataifa mengine ambayo yalikuwa hayahusiki hata kidogo kwenye vita na yenyewe sasa yanaingizwa na Marekani kwa lazima kupitia ule mkataba wa Abraham Accords. Ndiyo maana mara nyingi ninasema Marekani wanatumia akili nyingi sana kwenye kuyakamata au kuyadhibiti mataifa mbalimbali duniani. Mwaka 2020 wakati wanasaini Abraham Accords, inawezekana mataifa yote ambayo yalisaini Abraham Accords hawakuelewa long term, yani mipango ya muda mrefu ya Marekani ilikuwa ni ipi. Sasa mipango ya muda mrefu ya Marekani kupitia Abraham Accords ni pamoja na kuyadhibiti mataifa hayo vizuri, kwa sababu tayari atakuwa ameshaingia, ameshasaini mikataba na hiyo Marekani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.